Karibu katika makala hii inayobebwa na onyo, muziki ni hatari kwa kizazi chako. Rise of Rain Man. Mwandaaji ni BENJAMIN LAYTONE. Mimi ni ISAC DICKSON. Sauti ya muziki leo ipo kila mahali, kila kona na uchochoro wa dunia yetu ya leo. Watu wengi mno wanasikiliza muziki leo hii kwa sababu mbalimbali, lakini ni watu wachache mno ambao kiuhakika wanafahamu maana ya mashairi au sababu ya aina fulani ya mashairi na aina fulani ya ala za muziki kutumika katika muziki husika. Ni wachache mno wanaofahamu athari mbalimbali zinazoonyeshwa katika video za muziki mbalimbali, nalo hili ni jambo la kusikitisha mno. Kumekuwa na minong'ono kuhusiana na kile kinachoendelea kwenye tasnia ya muziki na nani wanaotawala tasnia hiyo. Mienendo mibovu ya wasanii wenye unywaji wa pombe, utumiaji wa dawa za kulevya, mazingira ya mind control kwa wanamuziki na vifo vya ghafla vinavyoacha maswali yasiyo na majibu. Miziki mbalimbali unayosikiliza redioni na kutazama kwenye luninga inabeba maana mahususi kwenda kwa wasikilizaji wake, kutoka kwenye vyombo vilivyotumika, aina ya mashairi yanayoimbwa, vile vinavyoonekana kwenye video za muziki huo. Utakuta kuna jumbe zinazohusu mambo ya ushetani, ngono, mauaji, uchawi, ushirikina na mengine ambayo sikio na jicho la mtazamaji huyadharau kwa vile aidha hawayafahamu au yamekuwa ni mambo ya kawaida kwenye jamii. Mtiririko wa makala hii ya muziki huenda zikawa za kushtua kwa baadhi na kuwaweka njia panda wengine, lakini mwisho wa yote ukweli ndio utakao kuacha huru. Kama zilivyo makala zingine na zitakazokuja, zisikilize na uzitazame kwa akili huru. Tumia muda wako wa ziada kutafiti juu ya haya ninayokusimulia hapa, na ninajua mwisho wa yote utajutia muda wako. Hupaswi kuamini haya ninayokusimulia, unapaswa kuelewa haya ninayokusimulia, na ili uelewe unapaswa kuishirikisha akili yako huru. Tuendelee. Katika baadhi ya nyimbo, na hapa nazungumzia nyimbo kutoka nchi za Magharibi, lakini pia kutoka nchi za bara Asia na pia kutoka huku huku nyumbani kwetu, ambazo nazo kila uchao wasanii wetu wanajitahidi kila wawezalo kukopi na kupesti kile wanachokiona toka nchi za Magharibi na bara Asia. Utaona basi katika nyimbo hizo kuna baadhi ya maneno au majina ambayo yanatumika sana na mara kwa mara katika nyimbo hizo. Wakati mwingine maneno au majina hayo yanafichwa kwenye kiitikio, wenyewe wanaita chorus, au kwenye kile kinachofahamika kama catch up ya wimbo. Tuanze na baadhi ya nyimbo, tuone maneno na majina hayo. Eminem kwenye wimbo unaokwenda kwa jina la Rain Man ametumia sana jina hilo Rain Man. Naye Rihanna kwenye wimbo unaokwenda kwa jina la Umbrella, neno umbrella limetumika sana. Fat Joe akimshirikisha Lil Wayne kwenye wimbo unaokwenda kwa jina la Make It Rain. Savage kwenye wimbo unaokwenda kwa jina la Wild Out, jina la Rain Man limejitokeza. Black Stone Cherry pia kwenye wimbo wa Blind Man, jina la Rain Man limejitokeza tena. Jamie Foxx kwenye wimbo wake unaokwenda kwa jina la Rain Man, jina Rain Man limetajwa maradufu katika wimbo huo. The Game kwenye wimbo wa Cali Sunshine, jina Rain Man limejitokeza. Ukimsikiliza pia Jay-Z kwenye wimbo unaokwenda kwa jina la Anything aliyoshirikiana na Usher Raymond pamoja na Pharrell, jina Rain Man limetajwa tena. Eminem akimshirikisha Dr. Dre kwenye Kwenye wimbo All the Time Sake, jina Rain Man limetajwa. WASP kwenye wimbo The Burning Man, jina Rain Man lipo. Bob Dylan kwenye wimbo wa Stuck Inside of Mobile with the Memphis Blues Again, jina Rain Man limetajwa tena. Swali kwako, je, ni nani huyo Rain Man? Mr. Rayman. Kuna maneno mawili kwenye hili, kuna Ray na kuna Man. Tunapozungumzia rain, tukija kwenye tafsiri na fasiri ya Kiswahili ni mvua, yaani kile chenye kutiririka kutoka mawinguni baada ya kupitia utaratibu fulani na maalum. Hata hivyo, rain inapotumika kama jina la mtu inakuwa na maana tofauti kidogo. Kutoka kwenye ukurasa wa name-meanings.com tunajifunza kuwa jina hilo lina maana ya zawadi zisizo na idadi kutoka juu. Hivyo basi, tukichanganya rain plus man tunakuja na tafsiri zifuatazo. Moja, yule ambaye anatiririsha zawadi kutoka juu. Lakini mbili, yule ambaye anapenda ku make it rain kwa kurusha hela nyingi, kugawa hela nyingi bila hesabu. Tatu, yule ambaye anao uwezo wa kukupatia mwanamke au mwanaume yeyote unayemtaka ama unayemhitaji. Na nne, Rain Man inaweza ikamaanisha ama ikatafsirika yule ambaye anao uwezo wa kukupatia umaarufu au kukufanya tajiri. Unapotizama video ambazo neno hili limetumika, basi utaona matumizi yake yanawiana na maana hizo. Utaona katika nyimbo pesa zikirushwa kwa wingi kutoka juu. Hata hapa kwetu kunayo baadhi ya wanamuziki wanafanya hivyo katika nyimbo zao. Sina hakika kama wanafahamu wanachofanya au ni ile biashara ya kukopi na kupesti. Wanafanya hivyo. Hiyo ni alama mahususi inayomwakilisha shetani. Wanamuziki wengi kwenye nchi zilizoendelea wanacho kitu wanachokiita sell yourself to the devil. Wanatumia njia mbalimbali kukubali au kuthibitisha kwa umma kwamba wao wamezitoa roho zao kwa shetani. Wanaweza kukiri wazi wazi kwa njia ya mahojiano au mbele ya mashabiki wao wakati wanatoa burudani au kwa kupitia nyimbo na video zao. Katika hali kama hiyo, baadhi ya wanamuziki wanakuwa ni mind control kabisa. Wengine wanakuwa watumiaji wazuri wa mihadarati mbalimbali ili waendelee kutawaliwa na maono ya kishetani, na wakati mwingine wanakuwa wanamilikiwa na shetani kabisa. Huku kwetu tunasema kuwa na mapepo. Jay-Z katika baadhi ya mahojiano ama mahojiano mbalimbali amekiri kuwa Rain Man ndiye anayemwongoza kuandika wimbo. Pia Rain Man humfanya katika mashairi yake atiririshe na kutaja nambari za ajabu ajabu. Kwenye wimbo wa Rain Man uliofanywa na Eminem, kabla wimbo huo kumalizika, Eminem anasikika akitaja nambari za ajabu ajabu ambazo hazina maana yeyote kwa msikilizaji. Unaweza ukatafuta wimbo huo na kuusikiliza, maana dhumuni la makala haya si kukuaminisha, bali kuibua hisia ndani yako na kutaka kujifunza zaidi. Subscribe kama bado hujasubscribe katika channel hii ya Cha Kushangaza. Pia tufuate katika Instagram kwa jina hilo hilo @chakushangaza na Facebook Cha Kushangaza. Lakini unaweza kutufuatilia pia katika Telegram kwa jina hilo hilo Cha Kushangaza. Onyo: muziki ni hatari kwa kizazi chako. Rise of Rain Man. Mwandaaji ni Benjamin LAYTONE. Mimi ISAC DICKSON.
Karibu katika makala hii.
Inayobebwa na onyo, muziki ni hatari kwa kizazi chako. Rise of Rain Man. Mwandaaji ni Benjamin LAYTONE. Mimi ni ISAC DICKSON.